Naam, ndugu zangu, ni mimi Dr. Maganga wa Tiba Asili na Tiba Mbadala. Nimeleta kwenu somo hili la dawa ambazo nimechanganya. Huu ni mchanganyo wa dawa aina kama 5-6 hivi. Sawa, lengo na madhumuni ya kutengeneza dawa hii na kuonesha jinsi gani ya kuweza kuitumia na kuitengeneza ni lengo na madhumuni ili uweze kufanikiwa katika jambo lako, kwa sababu wengi tumekuwa tukihangaika zaidi katika mahusiano, tumekuwa tukitengeneza ahadi nyingi katika mahusiano yetu na ahadi zisizotimilika. Lakini leo nitakuletea dawa hii, nimekuletea dawa hii ambayo ni dawa inaitwa mtamba, dawa inaitwa mvumo, dawa inaitwa kachili, sawa, na dawa inaitwa mkumbambizo. Utachukua na itinginyangulu na kasela, utachukua na dawa inaitwa mwanukulo, utaichanganya yote kwa niaba ya kurudisha mapenzi yako yenye amani, kurudisha furaha na amani ya ndoa yako, sawa. Hii dawa kama unahitaji kutengeneza tu mahusiano tu, kama mmefarakana kidogo, sawa, unachotakiwa wewe ukifanye, unachukua dawa hii unachanganya katika mchanganyo ambao nimekutajia. Utachukua na asali ya nyuki wadogo utachanganya, sawa. Ukimaliza hapo, basi utaanza kumchomea mtu wako. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atarudisha mapenzi yake, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu amani itakwenda kupatikana. Lakini pia vile vile amekuacha kabisa, amekuacha kabisa yani. Utachukua tena mchanganyo huo nimeutaja hapo, sawa. Utachukua na chumvi ya mawe, utachukua na udi karaha, sawa. Ukichanganya basi utakwenda kuichoma hii dawa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakuja kukurudia na atakuwa na mapenzi mazuri na yenye amani na yenye furaha kabisa. Lakini papo hapo mara nyingi huwa napenda sana kushauri katika masomo yangu, ni lazima ujue nyota yako ni nyota gani, na mtu unayeingia naye kwenye mahusiano nyota yake ni nyota gani, ili usiweze kupata tabu, usiweze kupata manyanyasiko, usiweze kupata karaha na katika mahusiano yako. Hiyo itakusaidia hata katika maisha ya kawaida, maisha ya kibiashara, maisha ya mengine yote, sawa. Unaweza ukafanya biashara ambayo haiendani na nyota yako ikawa ni mtihani. Vile vile unaweza ukafanya kitu ambacho hakiendani na nyota yako ikawa mtihani. Pia kuna pete, mtu anaweza akavaa pete isiyoendana na nyota yake na akihitaji mafanikio inakuwa ni ngumu. Mafanikio yanapatikana. Watu wengi wamekuwa wakizembea kufanya vitu kama hivi na baadaye kuendea kutoa lawama kwamba hakuna mganga wa kienyeji ambaye anaweza kumsaidia mtu, hakuna mtu anaweza akatumia dawa za asili na akafanikiwa. Hakuna, hujapata dawa. Ni lazima ujue nyota yako ni nyota gani, nitumie dawa gani hizi kunipa mafanikio. Hiyo ni njia nyepesi zaidi kuweza kukupa wewe mafanikio. Unahitaji kumrudisha mtu wako, nyota yake ni nyota gani, unatakiwa utumie njia gani kumrudisha mtu wako. Ukishajua nyota yake ni vyepesi zaidi kuweza kumrudisha katika mahusiano yako. Lakini pia vile vile tunashughulika na mambo mengi zaidi, maradhi aina mbalimbali, maradhi ya kijini, maradhi ya kichawi. Unahitaji labda kumuondosha mtu kakukela, Unahitaji kupata dawa za biashara, biashara yako imefungwa, biashara yako haieleweki, basi utawasiliana na Dr. Maganga kupitia 06 20 53 88 01. Hiyo ni Halotel. Airtel ni 07 86 31 71 69. Unakwenda kumpata Dr. Maganga kwa nambari hizo. Pia tunashughulika na maradhi aina mbalimbali. Unasumbuliwa na UTI, unasumbuliwa na chango kwa watoto wa kike, chango la uzazi, kwa watoto wa kiume unasumbuka na ngiri. Ngiri hiyo imekupelekea wewe hata ufanyaji kazi imekuwa ni mtihani. Wasiliana nami kupitia namba hizo, utakuja kupata mafanikio yako inshallah.